Habari na karibu tena katika chaneli yetu ya Jifunze Kuogelea na SwimGuru. Na leo uko nami kwa mara nyingine tena Abdi Guru ama SwimGuru, mwalimu wako aliyeidhinishwa kimataifa katika kujifundisha kuogelea. Kwa mara nyingine tena nimeweza kuungana na ndugu yetu Musa. Habari Musa? Karibu sana. Musa na SwimGuru tuko hapa katika fukwe nzuri za kupendeza za Matumbo ili kuweza kukuonyesha jinsi ya kujifunza kuelea katika mtindo wa nyota upande wa mbele na nyuma. Kusudio. Nini kusudio la kujifunza kuelea kwa umbo la nyota upande wa mbele na nyuma? Ni kujifunza jinsi ya kusambaza uzito wa mwili sawasawa majini kwa kutumia mkao wa umbo la nyota, na hivyo kuongeza uelewa na ukumbusho wa misuli ya mwili na uwezo wa kuelea vizuri. Zoezi hili linajenga misingi ya kuruhusu maji kubeba mwili wako kikamilifu majini. Ni ujuzi wa msingi wa kujiamini na kuelea kwa ufanisi majini. Hatua za kufuatwa. Simama katika sehemu ya maji ya wazi, baharini, ziwani au mtoni, au katika bwawa la kuogelea. Vuta pumzi kubwa na uishikilie. Anza katika mkao wa kuelea ukiwa umelala kifudifudi kwa kujifunza upande wa mbele, au umelala chali kwa kujifunza upande wa nyuma, mikono na miguu ikiwa imetulia. Polepole nyoosha mikono yako pembeni kwa herufi T ikiwa umelala chali kwa upande wa nyuma au kifudifudi kwa upande wa mbele. Nyoosha miguu yako kuelekea pembeni hadi mwili wako uwe kama herufi X. Acha uso wako uzame ndani ya maji, sehemu ya nyuma ya kichwa ikiwa juu ya maji, macho yakitazama chini kwa upande wa mbele na wa nyuma uso utakuwa ukiangalia angani. Ruhusu mwili wako kujitokeza juu kwa kawaida na kuelea katika hali ya usawa kwa upande zote mbili, mbele na nyuma. Mambo ya kuzingatia. Nyoosha viungo vyako vya mwili taratibu. Epuka kukaza shingo, mgongo au mwili wako. Tumia pumzi na mkao sahihi wa mwili kuelea. Usijaribu kutumia nguvu, miguu au mikono kujiinua. Ukiwa kifudifudi, shikilia pumzi hadi utakapotaka simama. Na ukiwa chali, unaweza kushikilia pumzi kwa sekunde 5 na kisha kupumua kawaida. Vidokezo. Fanya zoezi hili kwenye sehemu yenye kina kifupi ili uweze kusimama kwa urahisi. Na kama unavyoona ndugu yetu Musa ameweza kusimama katika maji yenye kina sawa na nyonga yake au kiuno. Tumia ubao wa kupiga miguu majini, kickboard, au kijiti cha povu, nudo, chini ya kiuno au nyonga ili kujifunza kiwango sahihi cha kuelea majini. Ndugu yetu Musa leo ataweza kutuonyesha kijiti cha povu au nudo, na tutaweza kutumia kijiti hichi katika kujifunza kuelea mtindo wa nyota upande wa mbele na nyuma. Asante sana Musa. Na kama unavyojionea, hii ndiyo nudo au kijiti cha povu. Fanya zoezi hili na rafiki, ndugu au mwalimu ili aweze kukusaidia kuangalia kama mwili wako uko sahihi. Na kwa bahati nzuri pia leo Musa ameweza kufanya zoezi hili akiwa na mwalimu wake aliyeidhinishwa kimataifa, SwimGuru. Hatua za kufuatwa kwa vitendo. Simama katikati ya sehemu ya wazi majini. Vuta pumzi kubwa na ishikilie. Anza katika mkao wa kuelea ikiwa umelala kifudifudi kwa upande wa mbele, mikono na miguu ikiwa imetulia. Polepole nyosha mikono yako pembeni kama herufi T. Nyosha miguu yako kuelekea pembeni hadi mwili wako uwe kama herufi X. Acha uso wako uzame ndani ya maji, sehemu ya nyuma ya kichwa ikiwa juu, macho yakitazama chini. Kama unavyomwona ndugu yetu Musa hapa anavyoweza kutuonyesha jinsi ya kuelea katika umbo la nyota upande wa mbele Au kifudifudi. Ruhusu mwili wako kujitokeza juu kwa kawaida na kuelea katika hali ya usawa. Safi sana Musa. Hatua za kufuatwa kwa vitendo kwa upande wa nyuma. Simama katikati ya sehemu ya wazi majini. Vuta pumzi kubwa na ishikilie. Anza katika mkao wa kuelea ikiwa umelala chali, mikono na miguu ikiwa imetulia. Polepole nyosha mikono yako pembeni kama herufi T. Nyosha miguu yako kuelekea pembeni hadi mwili wako uwe kama herufi X. Ruhusu mwili wako kujitokeza juu kwa kawaida na kuelea katika hali ya usawa. Kama unavyomwona ndugu yetu Musa hapa, anavyoweza kuelea katika umbo la nyota upande wa nyuma. Safi sana Musa. Utakunja miguu yako taratibu na usimame. Safi sana Musa. Sana kwa kuweza kujiunga nasi katika kujifunza mtindo huu au skill hii ya kuelea kwa umbo la nyota upande wa mbele na nyuma. Ulikuwa nami SwimGuru pamoja na ndugu yetu Musa. Asante sana Musa, na usikose kutazama orodha ya video zinazofuata kuweza kujifunza kuelea kwa mwili mnyoosho upande wa mbele na nyuma, kujifunza kujisukuma na kuteleza upande wa mbele na nyuma, kujifunza kujisukuma na kuteleza kwa mwili mnyoosho upande wa mbele na nyuma. Ulikuwa nami tena kwa mara nyingine SwimGuru, mwalimu wako aliidhinishwa kimataifa, pamoja na ndugu yetu Musa. Ogelea, jifunze, hifadhi pamoja na SwimGuru.